Kadri dunia inavyoendelea kiteknolojia, basi kizazi kipya cha wanafunzi pia wenye ujuzi wa kiteknolojia kinajitokeza na mawazo ya kishujaa tayari kusaidia katika sekta mbalimbali na kutafuta changamoto halisi za maisha. Hili, mtazamaji, lilidhihirika wazi katika tamasha la kwanza la uwasilishaji wa mawazo katika shule ya upili ya Alliance mwaka 2025, onyesho ambalo lilidhihirisha ubunifu wa vijana na liliandaliwa na shule ya upili ya Alliance kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu katika kitengo cha I Choose Life Africa pamoja na Konza Technopolis. Ni tukio, mtazamaji, ambalo liliwavutia zaidi ya wanafunzi 300 kutoka kaunti za Nairobi na hata Kiambu, mada kuu zikiwa ni nyanja za kisasa kama vile akili unde, roboti na uundaji wa programu. Mpango huo unalenga sio tu kuhamasisha bali pia kuimarisha ubunifu katika mfumo wa elimu humu nchini.
And what we have been doing in the last couple of months is to provide training to the students to see how they can harness their ideas and bring them into something that can be implemented.
For us to achieve this transformation, we have to bring on board our student innovators, the young ones, and also the innovators in the universities.
We know that as we look at our education system and also our workplace, there's just not enough jobs. So the key is to be able to enhance our micro, small and medium enterprises. Otherwise, we call them MSMEs. And how do you do that? It is by empowering young people when they are still in school to be able to have the necessary skills to be able to create their own jobs.